Jamani, tayari kishaanza mambo yake barabarani.
Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba bi.tembele tantwaro. Vimbwangadi naisi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo. Ama ni mlaumu dalali au mimi ndo sikutaka vya bei ghali, maana ili sekeseke misifiki mbali, nina pesha nsije nkafa na kisukari. Nikisema nataka kuhama mambo yanazidi.
Nimekuona. Mzima?
Kopoa.
Naomba nisemaje?
Kopoa.
Mbona kama sasa mimi na shida moja bwana. Kwa mazingira yaliyopo hapa sio rafiki sana kwa sababu kila mtu anatuona.
Ndio.
Vipi, una simu? Nipe namba yako tuzungumze zaidi.
Ah. Kaka mimi hapendi nitumie simu.
Kwa nini?
Yaani tu sina simu na hataki nitumie simu.
Sasa sikia, kama mimi na simu nyingi hapa, chagua hata moja ambayo inakufaa.
Oh. Hiyo simu kubwa bwana, kaka ndabala. Kwanza mimi siwezi kutumia hizo simu.
Bwana, kwa simu kadogo dogo. Ila sio nikwambie, sio kama mtandao. Shika hii hapa alafu tutawasiliana. Usiogope, chukua simu tutawasiliana, sawa?
Tembele House, Tembele House, Tembele House, Tembele House.
Au sio? Haina noma mwanangu, wewe kimbia tu. Tutakutana.
Mwajuma! Mwajuma!
Una shida gani?
Nimepigwa mwanangu.
Nani kakupiga na mama?
Sielewi mtu aliyenipiga mama.
Hata aseme Tembele House ina matatizo basi imezidi.
Nimepigwa mwanangu na mtu nisiyemuona. Nimepigwa.
Umepigwa na kupiga.
Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba bi.tembele tantwaro. Vimbwangadi naisi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo. Ama ni mlaumu dalali au mimi ndo sikutaka vya bei ghali.
Alo. Wewe mbona sio muelewa? Nimekwambia usipige pige simu kaka, hataki kujua kama mimi na simu jamani. Baadaye nimekwambia baadaye. Sijui ukoje wewe. Haya baadaye.
Wewe. Rudi hapa. Rudi hapa wewe. Aka. Uko unaongea na nani?
Niko naongea na rafiki yangu.
Rafiki yako. Si ndio? Hiyo simu ya nani?
Ya hii simu.
Simu ya nani?
Ya Dalila.
Leta hiyo simu. Leta simu. Unanipa simu nipi? Ah? Linda sio?
Ah, hiyo namba ya Dalinda.
Umemsevu mpenzi wangu Linda. Alafu rafiki yako wewe sio? Wewe una nani chizi au?
Amna kaka, hiyo namba ya Dalinda sio ya kwangu.
Ndio umetoka kuongea nao sasa hivi. Unaona chizi au?
Hapana, hiyo namba sio, hiyo namba sio yangu kaka, namba ya Linda.
Mechi hizi sio? Dada Linda hivi. Angalia dada Linda hivi. Nakuuliza dada Linda hivi. Hivi unanichukuliaje? Unaniweza eh? Tunawezana eh? Ah.
Karibu mdogo wangu.
Dada, mimi nimekuja. Yaani dada yangu, kutokana na ile hali ya pale nyumbani, yaani nimehangaika kila njia, kila mbinu nimetumia ili nihame, lakini nashindikana. Yaani kuna mambo ya kila aina pale kwenye ile nyumba.
Yule ni mchawi. Na mchawi ukimwogopa atakuzidi. Mkute moja kwa moja.
Njoo hapa, njoo hapa. Wewe. Tulia.
Vipi?
Tulia wewe.
Mbona fujo hiyo?
Vipi kwanza?
Fresh vipi?
Bwana, hii simu naijua. Hii simu naijua.
Njia ya kwangu.
Ya kwako? Okay, sawa, shika simu yako. Sasa sikia. Kwa mimi sitaki urafiki wako wewe na mdogo wangu. Sio, umeelewa? Yaani unampa simu anaenda kuongea na watu wa ajabu tu hapo nje, anaongea vitu vya ovyo bwana.
Mbona unavyohisi mimi naweza nikawa na urafiki na huyu mdogo wako? Mtoto mdogo ananifundisha nini mimi?
Sasa kama mtoto mdogo inakuwaje unampa simu?
Sawa, maswala ongea na mdogo wako.
Au sio?
Baadaye.
Nenda kamwambie. Kamwambie mimi nahama.
Hamna shida. Ndio nilikuja kupata ushauri kutoka kwako. Hapo sawa dada yangu, ushauri ni mzuri. Bora nifanye hivyo. Unakumbuka alichonifanyia kwa mume wangu yule mama? Sio mtu mzuri, ndio maana nimechoka kukaa pale dada.
Kweli.
Basi sawa, hamna shida.
Ila kumbuka kesho Jumanne hela ya watu.
Hamna shida dada, hamna shida.
Haya.
Haya, asante.
Mwambie Dalinda.
Tamkumbusha.
Haya.
Fresh mwanangu. Haya wewe. Kipitishi hapo. Pita babu. Wewe nitakupiga wewe. Pita babu.
Zacha nyumba yangu naijua mimi, nyumba bi.tembele tantoaro. Vimbwanga dinesi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo. Ama ni mlaumu dalali au mimi ndo sikutaka vya bei ghali, maana ili sekeseke misifiki mbali, nina pesha nsije nkafa na kisukari. Nikisema nataka kuhama mambo yanazidi, nikisema nahama mambo yanajirudi. Jamani, wachawi mtani kwetu wana makusudi, wanasafiri mpaka naongoza vingamuzi. Nasema sina mani, hofu yangu kubwa, mwenzenu siwezi, sijazoea majanga.
Hivi Mwajuma, kuna kitu mimi kinanipa mawazo sana. Mimi unajua tangu nimehamia hapa, hao mbuzi nawaonaga tu, lakini sionagi wakipewa chakula, sionagi mchungaji wao, wala sijawahi kuona anayewafungulia wanapoingia kulala sipajui shoga. Hao mbuzi waga wa nani?
Yaani wache maana. Yaani si wenyewe tukiamka asubuhi tunakuta pumba na shukrani. Mwenyewe nimezaliwa hapa hapa lakini sijawahi kuona watoke hata siku.
Wewe mtoto. Wewe waju mdomo huo mdogo wangu, mdomo uliponza kichwa.
Wenyewe mbuzi hao si wa mama mwenye nyumba? Sio wenyewe.
Tembele laini.
Sasa mama mwenye nyumba yupi mwingine? Kubwa kuliko sasa. Umeona huyu hapa? Huyu baba. Yule pale mama, yule hapa mtoto.
Wewe mtoto. Wewe waju mdomo huo mdogo wangu, mdomo uliponza kichwa.
Umeona chumba kile pale?
Hicho kama unaenda chooni. Ambacho kifunguliwaje tangu nimehamia.
Ndio walikuwa wapangaji hawa. Katwa kali mama. Hawa mbuzi haitakiwi kuwasema vibaya, kumpiga, yaani kumfanya kitu chochote, yaani bora uache hivi hivi kama alivyo. Na inafikiaga muda wa mbuzi wote wanapotea hapa, uwaone hapa.
Wewe usije ukaniponza mimi nikajifungua kabla ya siku nikazaa teke.
Sasa uje ujichanganye, usimpige mbuzi hata mmoja.
Ah, hii ndio Tembele House. Ina mambo. Ina mambo jamani hii nyumba. Yule bibi jamani. Na uzee ule kashajichokea, baada hata atubu madhambi yake amrudie Mungu.
Sasa ngwambie. Mamangu na babangu. Yaani mamangu kaitwa hapa msichana, unajua msichana? Yaani msichana, yani mpaka unamuona vile. Yaani uzee wake, yaani ule usichana wake wote hapa hapa. Mpaka babangu anafariki kwenye hii nyumba. Maisha hayo niseme yani kiufupi yani maisha hayo ndo ameanzia hapa. Namna aliyofanikiwa kuhama hata
Hizi mbuzi kila siku unazikuta hapa hapa. Mbuzi hazifunguliwi. Mbuzi ukiamka asubuhi unazikuta, ukiamka mchana unazikuta. Dunia ina mambo dada.
Achana nao.
Dunia ina mambo.
Yaani usije kujichanganya kuwagusa.
Dunia ina mambo dada.
Utakuja kupata shida.
Dunia ina mambo.
Utakuja kupata
Tembele House. Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba bi.tembele tantoaro.
Odi. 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 Odi humo ndani. Odi. Odi mama. Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Za mama, mimi nadhani nimeshalipa kodi yangu ya nyumba, kwa hiyo naomba mama yangu nipe uhuru nihame nende nikatafute nyumba nyingine ili niishi kwa amani.
Umemaliza?
Nimeshamaliza mama, nimemaliza mama yangu.
Unataka uhuru?
Ndio maana yake.
Mtoto wako niachie mimi, awe mfanyakazi wangu mimi, ili wewe uende ukafanye uhuru wako.
Sikiliza mama, nikwambie, mtoto wangu anabaki kwa lipi? Kama hela yako ya kodi yote nimeshakupa, aya, mtoto wangu anabaki kwa lipi? Unanidai bado unanidai wewe mama, ole wako. Nasema hivi mwanangu, chochote kitakachotokea mimi na wewe, mchewe mkubwa wewe, hela yako ya kodi nimekulipa. Aya, mtoto wangu anabaki kwa lipi? We tena ushindo na ulegee. Na nasema hivi, yani lolote litakalotokea kwa mwanangu, mimi na wewe, mchawi mkubwa wewe mama wewe.
Huyu naona ni juu sana.
Mama!
Eh?
Njoo huku ndani nje. Njoo, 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 njoo.
Haya, unasemaje baba?
Baba mtoto uko wapi?
Baadaye ukatafute niletee, mimi naupata wapi?
Unajua mimi na akili sina akili vizuri. Nataka msosi maana yake, nataka msosi. Kwa dakika hizi mbele huo umeshanivishia.
Mimi napata wapi baba? Baadaye uenda.
Kwa maana utajua mwenyewe kusikia. Kwa nakupa dakika 2 msosi nikute.
Haya baba. Afadhali na wewe umekuja. Lete hela ya watu.
Sasa kwani kilichonileta hapa nini? Nimefuata ugali? Si nimeleta hela au?
Mnanisumbua hela, si mmekula nyinyi? Hela mmekula muda mrefu. Lete hela ya watu.
Mama upoje?
Wakati mnakula mimi nilikuwepo.
Yaani kila tukikutana vita vita, maana yake nini sasa? Yaani kunijia juu kama kifisi cha nazi, maana yake nini sasa?
Hela ya watu. Wakati mnakula huko mimi nilikuwepo.
Ndio maana nimekuuliza hapa kilichonileta nini? Toka lini mimi kwako nilikuja kapiga story au nikaja nikanywa maji ya kunywa au nikasubiria ugali nikala?
Lete hela ya watu.
Huyu mama jamani yukoje huyu? Yaani hata simuelewagi yani. Hivi kuna hela tu ya mchezo au kuna kingine?
Ni hela. Lete hela ya watu.
Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba bi.tembele tantwaro. Vimbwanga dinaisi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo. Ama ni mlaumu dalali au mimi ndo sikutaka vya bei ghali, maana ili sekeseke misifiki mbali, nina pesha nsije nkafana kisukari. Nikisema nataka kuhama mambo yanazidi, nikisema nahama mambo yanajirudi. Jamani wachawi mtani kwetu wana makusudi, wanasafiri mpaka naongoza vingamuzi.
Odi.
Karibu.
Mamkuu.
Abe.
Shikamoo.
Ah, bahari.
Nzuri.
Eh.
Naona kwa
Ah, naanika.
umeagiza hela.
Mama yako msumbufu kweli. Hela ya watu ina muda mrefu kweli.
Sasa kama hana hela.
Wakati anakula akujua kwamba atakwama. Awe anatoa hela ya watu.
Hana hela sasa. Hana hela sasa.
Kwa nini usimsaidie?
Sasa kumsaidia si dada yake?
Lete hela ya watu.
Yule mdogo wako namsaidia vitu vingine.
Wakati mlikuwa mnakula hela nilikuwepo.
Haya. Hela hii. Inaenda bwana.
Bado anadaiwa.
Hana hela.
Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba bi.tembele tantwaro. Vimbwanga dinaisi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo. Ama ni mlaumu dalali au mimi ndo sikutaka vya bei ghali, maana ili sekeseke misifiki mbali, nina pesha nsije nkafana kisukari. Nikisema nataka kuhama mambo yanazidi, nikisema
Vipi?
Salamu. Eh?
Vipi?
Ah, hamna. Yaani nani unaona?
Vipi? Mbona unajishtukia ndugu yangu? Shida nini?
Ah, nani? Hamna shida. Shikamoo.
So kwa mnyato huo uliotoka nao hapa.
Nani?
Kama umetoka kuiba au unavizia kitu? Unataka bebe nyanya hapo au?
Ah, hapana. Nilikuwa napita tu hivi nikasema ngoja nifanye kama mazoezi ya kunyata. Si unajua?
Ah, toka lini?
Eh? Ah.
Vipi na huo mkono kulikoni?
Mkono.
Mkono huko.
Huu. Ah, huu jana bwana katika harakati za kupanga nyanya ukawa umenigusa kwa hapo umeniponda.
Nyanya ndio ikuponde yani kwamba mkono nini hivyo au?
Kwa hiyo haina shida, mambo ya kiume. Ah, haina shida. Haya jamani, shemeji. Haina shida, umesikia? Haina shida. Mimi naenda. Wewe upo ndani?
Aya, mimi niko ndani ndio.
Ah, basi. Mimi naenda, bye.
Mbona unanitete hivyo ndugu yangu? Shida nini?
Ah, hamna. Shemeji, kuwa na amani. Hii mwenzake huyu. Hizi zilikuwa kwa ajili ya ulinzi hizi. 30,000. 30. Sasa hii ndio kubwa kuliko kwa ajili ya Linda. Yaani Linda ni kwa ila ina hii kweli ni itupe. Au ni nyaje? Ah. Hizi zilizobaki hizi.
Oya boy we.
Unanishtua bwana nini? Tunashtuana asubuhi. Ah.
Babu vipi? Unafanya nini hapa?
Nenda na biashara zako nenda.
Wewe unafanya nini hapa?
Kaka nenda. Acha basi.
Ha? Kumbe ndo michongo yako hii au sio? Hapo ndo maana kumbe siku ile ulikuwa unapiga makelele nini? Unapigwa kumbe ndo shughuli yako hii. Babu tulia, hii ndo Tembele House mzee, utaja uumie. Sio unanielewa? Kaza mtoto wa kiume, utakuja kuwa kama wa kike wewe.
Kaka nenda. Kaka nenda. Asante basi nenda kaka nakuomba basi nenda.
Acha basi.
Nenda.
Nini sinaenda, unanisukuma unampeleka wapi?
Niache basi.
Unanisukuma unampeleka wapi? Acha babu, ushirikina wa nini wewe? Shauri yako.
Mimi kitu kingine kama mehu. Yaani mtu unamkuta anafanya biashara zake unaanza sasa hizi biashara gani sasa hizi? Mtu mkuu ukimkuta na biashara zake mwache. Ah. Mtu mwingine bwana. Wewe unaona kabisa mtu mtoto wa migomba ya babake. Nilikuwa nazipenda sana hizi dawa jamani. Eh? Na zilikuwa zinaniletea wateja na nini. Umeona? Linda mwenyewe alikuwa kidogo anaanza kuja kuja hivi nini. Sasa hivi sasa hii nyama kwa nyama. Bi Tembele unakutana naye nyama kwa nyama. Saba dawa nilizipenda kwa kweli, lakini Bibi Tembele amezipenda zaidi yangu. Sasa shout out. See you again my brother. Mimi napigwa mabao. I don't know. Shout out.